Okay, hujanielewa. Nasema kuna watu wanakuja kwenye maisha yako ili kukuvusha tu mahali fulani, halafu wanaenda zao ili kuvusha watu wengine. Inategemea sana ule muda ambao wameachiliwa kukuvusha, unatumiaje hiyo nafasi. Yaani Mungu anawaletaga tu kwa ajili ya kukutoa kwenye point fulani. Wengine position yao kwako ni daraja. Yaani umekuja kwenye barabara, ukafika mahali pako na mto, huwezi kuvuka na maji ni mengi. Mungu anakuinulia daraja la kukuvusha. Usifikiri utaendelea kutembea na daraja, utaliacha pale. Halafu daraja litasubiri abiria wengine wa kuwavusha. Ndio maana kuna mtu anaweza kuwa alikuwa anakusaidia sana kwenye aina fulani ya tatizo, lakini ulipomshirikisha jingine yuko pale pale, hamjawahi kugombana, hajawahi kukusaidia. Si kwa sababu hakupendi, hana mzigo huo, hakuitiwa mzigo huo kwako. Mwambie jirani yako, let them go.